Haya, jioni njema mtazamaji, ni tumaini letu kwamba siku yako inakuendea vyema. Karibu sana kwenye makala ya kila siku ya Alhamisi, Kioo cha Hoja, hii ikiwa ni sauti ya mwananchi. Unavyofahamu, juma hili kumekuwa na lile kongamano ambalo limekuwa likifanyika hapa jijini Nairobi katika jumba la KICC kujadili na kutathmini mabadiliko ya tabia nchi. Wengi mnauliza hii tabia nchi ni gani? Nchi ina tabia gani? Haya, ni mojawapo ya masuala ambayo tutakuwa tukiangazia kwa sababu kuna maneno mengine magumu magumu ambayo yamejitokeza katika hili kongamano ambayo mwisho wa siku mwananchi anajiuliza yanamaanisha nini. Tunaposikia hawa viongozi wakisema climate financing inamaanisha nini? Tunaposikia hawa viongozi wanapozungumza kuhusu carbon credit inamaanisha nini? Global warming ambayo sasa hivi wanasema ni global melting inamaanisha nini? Haya mambo yote tutakuwa tukiyajadili katika kipindi cha leo. Kwa hivyo endapo una swali lolote utuelekezee, tutakuwa tukilijibu papa hapa, kwa sababu leo tumepata fursa ya kutangamana na wanasayansi. Najua tunapotangamana na wanasayansi kidogo tunapata joto baridi ama tumbo joto, ambapo mtazamaji, ulimwengu unapojiandaa kwa kongamano la COP28 linalotarajiwa kuandaliwa nchini Dubai mwisho wa mwezi Novemba na mapema mwezi Disemba, macho yote ni katika utekelezaji wa baadhi ya maazimio kwenye makongamano kuhusu namna ya kukabili athari zinazosababishwa na mabadiliko ya hali ya anga. Mfano wa karibu ukiwa kongamano la Afrika kuhusu mabadiliko ya hali ya anga ambalo limekamilika jijini Nairobi. Kwenye kongamano hilo, mataifa 11 ya Afrika yalitia saini maazimio yanayotarajiwa kuwasilishwa kwenye kongamano la COP28 ikiwemo ufadhili wa miradi ya kukabili athari za mabadiliko ya tabia nchi, mapato ya kaboni, ustawishaji wa kilimo na ustawishaji wa miji ikiwemo uboreshaji wa mitaa ya mabanda na kuwepo miji inayoweza kuhimili na kupunguza athari za mabadiliko ya hali ya anga. Kongamano hilo limechangia shilingi trilioni 3.4 kuanzisha miradi. Inakadiriwa kwamba kufikia mwaka 2050 jumla ya watu bilioni 1 barani Afrika watakuwa wamehamia miji na majiji. Je, kugura huku kwa watu kumechangia vipi katika mabadiliko ya hali ya anga? Na haswa majiji yanayoweza kustahimili athari za mabadiliko ya hali ya anga ni ya aina gani? Leo studioni tuna wanasayansi watatu, Molly Akelo, Daktari Calvins Ouko na Noel Templar. Asanteni sana. Unajua nyinyi ni watu ambao tunawaogopa sana. Mmefanya maisha yetu yakakuwa magumu. Sababu tulipofuatilia hiki kikao, maneno mnayoyatumia nakwambia, magumu kweli kweli. Ila mwananchi usiwe na wasiwasi. Leo tutakuwa tukifunzwa mengi kuhusiana na baadhi ya haya maafikio. Hasa tunaposema green housing. Green housing ni nini? Tutakuwa tukielimishwa na namna sisi wenyewe tunaweza kuchangia. Leo dadangu Beki ameogopa radi kwa sababu amevaa kidogo rangi nyekundu. Unajua tukiwa kule mashinani tukiwa tunaambiwa ukivaa rangi nyekundu radi itakufuata. Beki, umetuandalia nini kutoka upande wako?
Asante sana Zubeda. Kwa kweli pale hapo awali niliogopa radi na nilipokuwa mtoto kama ulivyosema, sijui kama leo hivi leo nimeona uko na wanasayansi watatueleza kama radi na rangi nyekundu ina uhusiano wowote, lakini kwa kweli imekuwa wiki nzuri sana Zubeda ya kujifunza mambo mengi kuhusiana na tabia nchi na tabia ambazo tunafaa kuiga ili kuweza kuhakikisha kwamba tunajimudu na athari za tabia nchi. Kitu moja Zubeda ambacho ningependa labda akuguzia tu, nikidhani kuna zile tabia ambazo tuko nazo, kuna kitu wanasema recycling. Ningependa labda siku moja tuweze kufanya kampuni ziweze, najua ukiangalia kwa products zile ambazo zinauzwa wanakuwa wameandika zile arrows, wanasema recycling. Tunawezaje kuhakikisha kwamba Wakenya wameweza kufanya recycling? Sasa nilipokuwa tu nimeketi pale nikafikiria, na wakipatiana tuseme, wakati kuna mafuta yale ya kupika ambayo unatumia, alafu wakuambie recyclable, waweza kurudisha zile chupa ambazo umetumia za yale mafuta, alafu kisha labda wa incentivize, ila wakupatie hela ama wakupatie kama lita 5 za mafuta.
Hivyo Wakenya wengi wataweza kufanya ile recycling na mambo mengi mengine ambayo tunaweza kujifunza kutokana na kongamano ambalo limekuwa wiki hii. Basi kwa wale ambao wako pale nyumbani, kuna swali ambalo tunakuuliza kwa maoni yako, makongamano kuhusu mabadiliko ya hali ya anga yanaleta suluhu ya changamoto zinazokumba ulimwengu? Je, kwa maoni yako makongamano kuhusu mabadiliko ya hali ya anga yanaleta suluhu ya changamoto zinazokumba ulimwengu na kwa nini? Swali lingine ambalo tunakuuliza ni je, unadhani ustawi wa miji umechangia vipi katika mabadiliko ya hali ya hewa duniani? Je, unadhani ustawi wa miji umechangia vipi katika mabadiliko ya hali ya hewa duniani? Nambari ni 22155 kwenye mtandao wa Twitter @ZubeidaKananu, @RebeccaMiruri1, @KTNNewsKE, ukitumia alama ya reli kioo cha hoja. Basi hivi leo tunazungumzia tabia nchi na ustawi wa miji. Zubeida, kwako.
Naam, shukran sana Beki. Tegea, utakuwa ukipata jibu muda usiokuwa mrefu. Kweli redi ina uhusiano gani na radi? Naona nimeona kuna radi kule nje. Kuna uhusiano wowote?
Sidhani.
Mbona tulikuwa tukiambiwa kwamba ukivaa red radi itakupata? No?
Well, aina sijasoma mahali penye iko na uhusiano lakini walikuwa wanasema tukiwa wadogo kwamba red ni hali ya danger, na hiyo pia ni danger.
Naam.
Sasa danger mbili zikikutana.
Haya, kwa sababu tulielezwa mambo mengi sana kuhusu radi na leo kuna mvua, na ndio wengi wanajiuliza hata mbona kuna mvua? Tulielezwa mvua itakuja Oktoba, mbona sasa kuwe kunanyesha? Na ndio baadhi ya mambo ambayo tunataka kuyajadili, kwa sababu kikao hiki kimekamilika. Wengi wanajiuliza kuna yale maafikiano hatuelewi yanahusu nini ama yanatuhusu vipi. Nikutambulishe tena mtazamaji kwa wageni wetu. Kando yangu ni Molly Akelo, ni mwanasayansi. Asante sana kwa kuja katika studio zetu. Vile vile tuko naye Daktari Calvin Ouko ambaye vile vile ni mwanasayansi, asante sana, ni mhadhiri vile vile katika chuo kikuu cha Nairobi.
Yes, chuo kikuu Cooperative University.
Asante sana. Na vile vile tuko naye Noel Templar ambaye vile vile ni mwanasayansi. Asante sana kwa kuja katika studio zetu. Kwanza tuanze kwa kufafanulia mwananchi hata kabla ya kuangalia miji ambayo sasa hivi ulimwengu unadhamiria kuwa nayo ili kudhibiti mabadiliko ya hali ya anga. Sustainable cities. Tunapozungumza kuhusu miji kama hii, ni miji ya aina gani? Lakini kwanza kabisa tumesikia sasa tumetoka Africa Climate Summit, tunaenda COP28. Nini haya makongamano mawili yanahusu nini? Tofauti gani? Yana uhusiano gani? Kwa sababu tumeelezwa yale maazimio ya Nairobi yanawasilishwa COP28. Hebu tufafanulie inamaanisha nini?
Asante Zubeida, na nashukuru kwa kutualika kwenye mkutano huu ambao ni muhimu kwa Wakenya.
Naam.
Ukiangalia African Climate Summit ni kongamano ambalo lililetwa hapa mjini Nairobi ili viongozi kutoka bara Afrika wakae chini ili wapate ku agree kwa mambo yale ambao watataka kupeleka kwa COP28. Ukiangalia COP28 ni kongamano ambalo linaleta nchi zilizoendelea na zile nchi ambazo zinaendelea ambazo zimeathirika sana na hii mabadiliko ya tabia ya nchi, na Africa Climate Summit imeleta zile maneno ambazo zitaenda kupelekwa kule COP28 ili nchi ambazo zina contribute zaidi kwa uharibifu wa hali ya anga waweze kuona ni hizi ndo matakwa ya wale ambao wameathirika zaidi, na hivi ndo tunataka tusaidiwe ili tuweze kupunguza athari ya mabadiliko ya nchi.
Kwa hivyo nani wanaoketi katika hiyo COP28? Na mbona wale ambao wanaoathiri zaidi mazingira ndio tunawapelekea shida zetu ambazo zinatukumba kama Afrika? Iweje hivyo?
Yeah, nikichangia kidogo, kwanza nashukuru kwa kunialika katika kipindi hiki. Na inakuja tu wakati ambapo nchi zote za Kiafrika wamekutana, wamekongamana hapa Nairobi kujadili hali ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Nikichangia kidogo maneno ya COP28. Nataka pengine kuwaelezea wasikilizaji kwamba COP28 ni namba ya mikutano ambazo zimekuwa kutoka COP1, na hii COP inamaanisha ni Conference of Party Meetings ambazo zimekuwa mikutano za jumuiya ya kimataifa United Nations. Zilianza hizo miaka za zamani za 90s na zimekuwa zikifanyika kila mwaka.
Na sasa hii ndio tumefikisha COP ya 28, number 28. Na katika hizi COP kila mwaka wakikutana wanajadili hali ya ile namna ya kuzuia hii mabadiliko ya tabia nchi kuendelea kutudhiri zaidi. So unapata nchi zote zinakongamana. Kila nchi inawakilisha ile interest yake, kila nchi inaangazia ile ambayo ingetarajia kufanya, na kijumla nchi zote za kidunia zinakuja kukubaliana kwamba tufuate hii njia kama nchi zote za kidunia.
Na kuna maafikio yoyote ambayo yameweza kutekelezwa? Kwa sababu endapo tumefika COP28 kwa haya makongamano yote 28, mmeridhika na namna utekelezaji umekuwa ukifanyika hivi kwamba tunapowasilisha maazimio haya ambayo yanatoka Nairobi tuwe na hakikisho kwamba kweli yatatekelezwa, au ni kuwasilisha kuwasilisha baada ya kuwasilisha bila suluhu yoyote kupatikana? Haya makongamano yamekuwa na faida zozote?
Asante Zubeda kwa kunipa fursa ya kujibu na wenzangu hapa. Itakuwa vigumu kusema kuwa yote ambayo yameafikiwa yaliweza kutimizwa. Kimsingi utapata kuna yale mambo ambayo yanaweza tendeka kwa haraka na kwa urahisi, na inategemea ni nchi gani ina uwezo wa kufanya mambo hayo. Ukiangalia continent yetu ya Afrika utakuta kuna nchi ambazo zimeendelea ama nchi endelevu, na kwa hizo nchi utakuta ule uwezo wao wa kiuchumi wanaweza fanya mambo fulani kadha wa kadha, na kutekeleza haya kunalingana na ule uwezo wa policies ama regulations ambazo zimewekwa. Na ukisikia kwenye ile speech ya Rais Ruto alisema kuna mambo ambayo wanaweza fanya ama wangependelea kufanya. Kwa hivyo kwa nchi ya Kenya kuna yale mambo ambayo tunaweza fanya, lakini kuna mengine ambayo tutajaribu ila uwezo wetu hautawezekana.
Na kwa hivyo tunapoenda kwa haya mataifa, hilo kongamano la COP28, ni suluhu za aina gani ambazo zinaweza kutoka pale? Ni nini haswa wataangalia haya maazimio, alafu ni nini wanafanya baada ya kutathmini yale maazimio?
Kwa kusema ukweli, ukiangalia katika COP28, kwa sababu ni kongamano ya nchi zilizoendelea na zinazoendelea, hizi nchi zilizoendelea ndio wanatoa ile gasi mbaya, ile gasi chafu, hao ndio wanatoa mingi sana, nao ndio wako na fedha pia nyingi sana. Ukiangalia zile nchi zinaathirika ni nchi kama hizi zetu za Afrika. Kwa hivyo tukienda huko ni kama kuenda kudemand, nikisema kwa Kiingereza, kwenda kudemand, huwezi kunichafulia mazingira yangu alafu mimi ndio unataka nitoe huo uchafu. Lakini sasa kulingana na venye Rais Ruto alivyoongea, tunafaa to move away from hiyo mambo ya kulaumiana, nani anatoa mingi, nani anatoa kidogo. Pia sisi tunafaa tuangalie kama Afrika ni jinsi gani tunavyoongezea hii mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu hata kulingana na mada yetu ya siku ya leo kuongea mambo ya urbanization, unapata kuwa hii watu wanapotoka kutoka kwenye vijijini hadi mijini, kuna jinsi ambavyo tunaongezea. Ukiangalia Wakenya wanajenga buildings zile refu refu kwa riparian land, pahali ambapo hastahili kujenga. Unapata miti zinakatwa, lakini hakuna kuwajibika kwa kupanda zingine. Unapata kwamba it's a collective responsibility, sio ya nchi zilizoendelea peke yake, ila pia sisi hapa chini kuna kitu ambacho tunaweza kufanya ili tupate kusuluhisha ili janga la tabia nchi kubadilika.
No.
Na nikitaka kuongezea ni kwamba hizi mikutano ambazo zimekuwa zikifanyika kila mwaka ambazo sasa tumefika 28, kuna zile mikutano ambazo zimefanyika katikati yao ambazo zimetokelezea na matokeo makubwa makubwa yale ambayo yamefanya tu at least tusonge mbele kiasi katika hii mjadala ya climate change.
No.
Tukikumbuka sana sana, I think wengi wetu tumesikia kitu inaitwa Kyoto Protocol. Ilikuwa moja yao ya hiyo COP huko 1997. Alafu ukikuja unapata ile COP ilifanyika Copenhagen yenye ilikuja na hii maneno yenye sasa tunaongelelea, hii maneno sasa ya nchi ambazo zimeendelea sana zitoe pesa za kusaidia wale ambao waliumia sana kama Kiafrika. Alafu sasa tuko na Paris ambayo ilikuwa COP 21.
Tunakumbuka wakati wa Paris walikubaliana kwamba nchi ambazo zimeendelea, yale ambayo yamechangia zaidi kwa uchafuzi wa mazingira kama US na kama China, walikubaliana kwamba wachangie pesa katika kikapu itoshelezee bilioni 100 ambazo ingawa haijatimika, lakini wamechangia kidogo. So unapata hizi COP meetings, kuna zile zimetokelezea na matokeo kubwa, kuna zile pia watu wanatoka tu na vitu ndogo, so ni tofauti tofauti. So tunatarajia kwamba pengine hii COP 28 tutatokelezea na kitu kubwa ambayo jamii mzima ya dunia yatafurahia.
Na ningependa kuongezea kwa yale ambayo mwenzangu amezungumzia. Kuna yale ambayo yalizungumziwa Kyoto, Japan, kuna yale ambayo yalizungumziwa Copenhagen. Na kwanza nikiangalia kwa zile maazimio ama declaration ambayo imefanyika kwenye mkutano ambao umeisha juzi, ni kuwa nchi za Afrika zinapendelea kwamba zile ahadi ambazo zilipatianwa katika Copenhagen Agreement na zinahusiana haswa na climate finance ambayo tunaita fedha za hali ya hewa kwa njia ya urahisi ziweze kufika kule ambako zilikuwa zinafaa zifike. Kwa hivyo hizi nchi ambazo zinaathiriwa na uchafuzi wa hali ya hewa zingependelea kwamba yale mambo ambayo yalikubaliwa na hiyo Conference of Parties yaweze kutimika, ilhali ningependa kusema mambo haya saa zingine ni rahisi kusema, lakini kutimiza inakuwa ni shida.
Na kabla hata tuangazie nani anastahili kuwajibika na kuwajibika vipi, umetaja pale climate financing, na labda ndio turudi kwa zile terminologies. Kuna maneno magumu magumu ambayo yamejitokeza ili mwananchi apate kuelewa, asonge nasi katika kutafuta suluhu. Tunapozungumza kuhusu climate financing, na vile vile umesema haya mataifa ndio yanachangia uchafu kwenye mazingira na ndio yanastahili kuchangia kuondoa uchafu katika mazingira. Unaposema hivyo unamaanisha nini? Uchafu unaondolewa vipi? Tulisikia kwamba kuna carbon credit na kadhalika. Unapozungumza kuhusu kuondoa ule uchafu katika mazingira, ni kuondoa vipi?
Asante Zubeida. Kuna njia nyingi ambazo tunaweza kutumia kupunguza uchafu ulio katika kwenye mazingira yetu. Kama nishati mbadala, your renewable energy, tunaweza kutumia njia mbalimbali. Na ukiangalia Afrika ndio iko na carbon sink. Carbon sinks ni kama miti ama misitu ambayo inaweza kuabsorb ile kaboni, ile gasi mbaya carbon dioxide ambayo inachangia kuongezeka kwa joto duniani. Unapata kwamba in climate financing ni hizi nchi ambazo zinatoa gesi chafu zinapatia zile nchi ambazo zinaweza kuabsorb hiyo gasi chafu pesa kwa njia kifadhili ili waweze kufanya hizo initiatives za kutumia renewable energy, ama wanaweza kuwasaidia kwa njia ya kiteknolojia ili kuweza kupunguza athari ambazo zinatokana na hiyo hali ambao wao wameleta.
Hebu tuelewe kwanza. Gesi kwenye mazingira ambayo ni gesi chafu inatolewa vipi? Tuanzie hapo.
Asante.
Tunapozungumza kuhusu sasa mmechafua mazingira, na endapo sasa ni China ama Marekani ama hayo mataifa ya magharibi, inatufikia vipi kwamba sasa uchafu wenu ndio unakuja kutuathiri sisi? Unapozungumza hivyo unamaanisha nini?
Asante. Gesi chafu ni kama hivyo venye nimesema carbon dioxide zinatokana na industrialization ama viwanda ama kutokana na magari ambazo zinatumia kaboni ama unapata fossil fuel, sijui inaitwaje kwa Kiswahili.
Naam.
Na hizo fossil fuel zinatokana sana na hali ya industrialization, ambayo unapata industrialization inatokana sana na nchi ambazo zimeendelea kama Uchina, ambao hao sana sana ukipata any product ni made in China, made in China. So unapata wakati wana produce hizo products zinatoa hiyo gasi ya kaboni, carbon dioxide. Gasi ya carbon dioxide ikienda kwenye
Hewa.
kwenye hewa unapata kwamba ina absorb a lot of sunlight energy, na hiyo sunlight energy inaongeza joto, ina increase temperature. Ndio maana unasikia wanataka kupunguza temperature to 1.5 degrees by 2030. Sasa hiyo temperature ikiongezeka ama hali ya joto ikiongezeka, unapata kwamba kunaanza kukuwa na joto jingi duniani, ama unapata kama kuna ukame, ama unapata kwamba ice yenye iko kwenye Kwenye mountains zinaanza kumelt. Ndio maana unasikia wanatoka kutoka kwa global warming ambayo ilitokana na ile high temperature, sasa ni global melting. Unapata kwamba sasa zile ice zinaanza kumelt, zikimelt zinaenda kwenye maji, unapata sea water bodies zinaongezeka, zinaleta floods, zinaleta droughts, hata zinaweza kuleta El Nino ambayo tunasikia inaenda kukuja hivi karibuni. Kwa hivyo hiyo ndio global warming, na hivyo ndivyo jinsi ambavyo nchi ambazo zimeendelea zinaongezea kuhusu hiyo maneno.
Naam, daktari.
Ni kweli kabisa. I think sisi wote tutakubaliana kwamba joto la dunia limeongezeka. Na hata watu, hata jamii pale chini, pale tunapotembea pale kijijini, wanasema joto imeongezeka. Na kitu ingine ambayo jamii pia wamekuja kuona ni kwamba wanaona kwamba hali ya mvua pia imebadilika. Kumekuwa na mabadiliko kidogo ya hali ya mvua. Mvua haikuji ile wakati ilikuwa inatarajiwa. Mvua tena haikuji na kiwango ile ilikuwa inatarajiwa. Na hata kama saa hii umeona tu walikuwa wamesema kwamba tutakuwa na El Nino kutoka mwezi wa 10. Lakini tunaona mvua imeanza tayari, hatujui kama ndio hii ishaanza ama ni nini. So imekuwa kwamba hata huwezi predict, kupredict hali ya anga imekuwa ngumu. Na hii yote imeletwa na hiyo yenye dadangu amesema hapa, uchafuzi wa mazingira, kwamba kuna hewa ikipanda hapa juu inaleta joto. Na hiyo joto ikiongeza hapa juu, kwa hii hali hewa hapa juu, hiyo joto inaharibu hali ya formation ya mvua, hali ya mvua kutengenezeka hapa juu inaharibika, na hiyo mvua sasa, hiyo mpangilio yake ikiharibika, sasa dalili yake inakosa kuwa na ile hali ya hatuwezi tuka predict. Hatujui itamwagika lini, hatujui itamwagika ile ya kutosha ama itamwagika kiwango gani.
Na mwananchi wa kawaida anachangia kwa vyovyote vile katika huu uchafuzi wa mazingira, ama ni makampuni peke yake ndio yanachangia, au ni mataifa hayo peke yake ambayo yanachangia katika huo uchafuzi?
Asanti. So kuna hali nyingi za kuchangia kwa hii, lakini ingawa tunaposema hali ya makampuni na zile nchi ambazo zimeendelea sana, tunasema wao ndio wamechangia zaidi. Lakini kwa ukweli kila mtu anachangia katika hii hali. Mwananchi wa chini anachangia kiaje? Tunapoongelelea maneno ya carbon dioxide, tukisoma sayansi kidogo, carbon dioxide inatokana na mambo mingi. Hata uchomaji wa makaa. Unapochoma kitu chochote inatoa carbon dioxide. Unapochoma plastiki, unapochoma miti, unapochoma makaa, inatoa gesi ya carbon dioxide. So hapo tunachangia, unaona. Na tena kitu ingine ambayo science inatuambia kwamba tunachangia kwa hali ya kukua na ng'ombe. Juu wale ng'ombe wakiwa pale nyumbani, inasemekana kwamba ng'ombe hutoa methane. Kwa katika hali yake ya kidigestion huko ndani wanatoa methane, na methane pia ni mmojawapo ya yale gesi ambazo tunaziita greenhouse gases. So ni hali mingi ambazo tunachangia, lakini kuna wale wamechangia zaidi kuliko wengine. Lakini kijumla kila mtu anachangia.
Na tukirudi basi kwa hilo swala ambalo mmesema sasa, kwa sababu sisi sote tumechangia kwa njia moja au nyingine, tusaidiane pia katika kuondoa. Kwa sababu nakumbuka tulipokuwa pale KICC nilisikia mambo ya carbon credit. Carbon credit ni nini kwa mwananchi wa kawaida?
Asante. Ningependa kwanza nirejelee mwenzangu alipozungumzia kila mtu anawajibika na kila mtu ana kazi ya kufanya ili aweze kupunguza footprint yake kwenye mambo ya carbon emissions.
Naam.
Kuna mambo ambayo watafiti wanafanya kwa kawaida. Sisi hapa tunafikiria jinsi tunaweza punguza zile athari za hali ya anga kubadilika. Na mambo kama haya kwa wakati mwingi utategemea zile policies ambazo ziko tayari zimewekwa kwenye nchi. Na ningependa kuzungumzia moja ambayo kwa sasa imekuwa inafanyika kwa kasi sana kwenye kaunti zetu za Kenya. Kwa Kiingereza wanaita financing locally led climate action. Yani kwa ule mwananchi wa kawaida ni vipi ataweza kupata mbinu ama teknolojia za kuweza kumwendeleza au kumkithiri kutoka kwa hali ya mabadiliko ya tabia nchi. Na tukiangalia teknolojia moja ambayo wamefikiria kuweka kule ni kama kutumia aina ya mbegu ambazo zinaweza kustahimili hali ya anga. Na pia utakuta kwa wakati mwingine watakuwa na zile investment plans ambayo watu wa kaunti wanaweza tumia ili mwananchi aweze kufanya mambo ambayo yanaweza kumwendeleza bila kuathiri environment zaidi. Lakini nikirudia kwa mambo ya carbon credit, najua Waswahili wanapenda kusema uzuri wa deni ni kulipa, sivyo?
Utamu wa deni ni kulipa.
Utamu wa deni ni kulipa. Na kwa mambo ya kaboni, I think kumekuwa na changamoto kwa nani atalipa na nani atapata hiyo credit yenyewe. Nchi za Afrika ambazo zimekumbwa na hii period ndefu ya kuambiwa tutafanya, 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 kuanzia Copenhagen kwenda Paris kwenda Kyoto, imekuwa ni vigumu kuwa na nchi ambazo zinawajibika. Wale ambao wanatoa gesi chafu zaidi zaidi, yani Afrika inatoa kiasi kidogo, traditionally wanatoa kiasi kidogo. Wale ambao wanatoa nyingi wanasema tutawapa pesa, lakini zile pesa hazifiki. Kwa hivyo hata Nairobi juu ile declaration ambao wamekuwa wakisema, wamesisitiza kuwa facility ya Copenhagen ya climate finance about 100 billion US dollars inafaa ikuwe reality, isiwe tu mambo ya kusema kusema tutafanya tutafanya. Na I think kwa kawaida tusiangalie nje sana, tuangalie pia nyumbani. Hizi funds ambazo zimetengwa za kufanya locally led climate action pia zinafaa zifuate mkondo wa zikitolewa zitumike kwa hali ya usawa na in a transparent way.
Na nitarudi mtufafanulie zaidi kwa sababu nimesikia pale ukizungumza pesa na unazungumza kuhusu credit. Hasa tunapozungumza kuhusu carbon credit ni nini, ili mwananchi wa kawaida aelewe, na napopunguza ile hewa chafu ama gesi chafu kwenye mazingira, napata vipi hizo credits na kwa manufaa gani? Tutakuwa tukirudi mtazamaji, endapo kuna lolote ambalo limekukanganya kidogo baada ya kongamano lile, ungetaka ufafanuzi zaidi kutoka kwa wanasayansi wetu hapa studioni, tuelekeze nambari ni 22155 bila malipo yoyote, na tutakuwa tukipata ufafanuzi wa baadhi ya haya maneno. Tumesikia loss and damage, leo tumefunzwa kuhusu global warming, climate financing, sasa hivi tunafunzwa kuhusu carbon credit, alafu pia tutaangazia sustainable cities. Sisi sote tunataka kuhamia mijini na katika majiji, hasa tunapohama ni mikakati gani ambayo inastahili kuwekwa ambayo haina athari zozote katika mazingira. Tutakuwa tukirudi na mengi zaidi muda usio mrefu, na kusihi usiende mbali.